كلما جن ظلام زاد في قلبي الحنين، أي شوق.
Ndani ya miezi tuko ndani ya mwezi wa kwanza mwaka 1445 Hijra. Huu ni mwaka mpya na bado uko ndani ya miezi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaihusia kwamba ni mitukufu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatambia ndani ya miezi hiyo msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi. Ibadallah, sasa hivi tuna mitindo mizito katika jamii zetu. Mtume katwambia kwamba Jumaa ni siku ambayo tukufu, hadi ndoa zetu siku ya Ijumaa zinapata utukufu, lakini tumegeuza kibao. Baada ya kwamba usiku wa Ijumaa tukithirishe kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukithirishe kusoma Qur'an na kufanya nyiradi mbalimbali, imekuwa Ijumaa ndiyo siku ya kustarehe umati Muhammad kwa juzi. Tunalishuhudia hili, sijui tunajifahamu au tupo tu watu. Yaani sasa hivi imekuwa ni fashion mitaani. Siku ya Ijumaa maana yake usiku wake kike kiume wanafunga vibwebwe hata hakuna chote. Tunaelekea kubaya. Hivi sivyo alivyotuachia Muhammad. Tusije tukamlaumu mtu, tulaumu nafsi zetu. Wallahi hatujifahamu. Lazima tuelekee katika mwongozo. Haya tunayoyafanya ni haramu hata tuyapende, kwa sababu watu wanafikiria kwamba haramu ni ile ambayo nafsi yako haipendi. La, sivyo hivyo. Haramu ni ile ambayo sheria imesema ni haramu, na halali ile ambayo sheria imesema ni halali. Wewe ukipenda itakuwa ni haramu, ukichukia itakuwa ni haramu. Ummati Muhammad, mbona hatumsalii? Hivi tunavyoelekea tutafika pabaya. Wanaume madaraka tumeyatoa, baada kwamba arrijalu qawamun, sasa hivi wao ndo wameshika kamba kutuongoza sisi mitaani. Mwanamke akitaka jambo wallahi utalifanya tu. Tunaelekea wapi Waislamu? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba hawa lazima tuongoze tu, pamoja na kwamba ni mama zetu, lakini cheo cha mwanamume tofauti na mwanamke, akili ya mwanamume tofauti na mwanamke, na chochote kile. Ndipo Mwenyezi Mungu akakupa wanne. Manake hawa kukaa na wanawake wanne, wewe ndio akili za mtu mmoja mwanamume sawa sawa na wanawake wanne. Lakini leo nakutia mitaa imebadilika, mitaa imechafuka, tunafuata nani? Dada zetu. Ukenda barabarani wamechafuka, ukenda majumbani wamechafuka. Enyi Waislamu, ummati Muhammad, hakuna kitu kama kujifahamu. Hatujifahamu. Ayasabu linsanu ayutraka suda. Hivi anafikiria mwanadamu baada ya kuumbwa Mwenyezi Mungu kamwacha tu ovyo afanye anavyotaka? La, lazima kuna muongozo. Huu muongozo lazima tuufuate, ummati Muhammad. Tusibakie misikitini tukajazana, lakini tukitoka hatuna habari na dini. Jamani, wakorofi wameshaondoka na wapo, wacha Mungu wameshaondoka na wapo. Utakavyoenda mfano wako hawamalizi mpaka kiyama. Kwa hiyo angalia tu, jitengenezee maisha yako yatakayokufaa ikiwa una yakini kwamba hapa utaondoka na utalipwa. Lakini hili ummati Muhammad tumelikosa. Watu wengi wanaogopa kufanya maasi mbele ya mtu. Kwa nini fulani asije akaniona? Lakini anathubutu kufanya maasi wakati wa siri, hali ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Jibril akamuuliza masala yasiyopungua matano kuendelea, basi kulikuwa kuna suala linasema mal hisab, akaambia hisab an ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kwanza uweke Mwenyezi Mungu mbele ya macho yako, umwabudu kama kwamba unamuona, na kama humuoni elewa kwamba yeye anakujua, anakufahamu na anakuona. Sasa watu wengi maasi kufanya mbele ya watu hawezi, lakini akikaa pembeni anafanya maasi. Huyu hana imani mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hana yakini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anamuona na yupo na atamhukumu. Tusisahau kuna sunna ya Ashura, kuna sunna ya Tasua. Ifikapo tarehe 9 basi Mtume katwambia tufunge, na alikutia Mayahudi watu wa Nabii Allah Musa hii funga wanayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ifikapo mwakani basi nitatie na Ashura, kwa sababu ana ahaqu bi Musa, Na Mtume akatuambia kwamba tuwakhalifu Mayahudi, basi waliokutia kwamba wao mwezi 9 wanafunga, lakini Mtume akasema nikifika mwakani basi nitafunga na 10. Kwa hiyo tuna Tasua na Ashura. Ifikapo tarehe 9 na tarehe 10 kwa tarehe ya petu. Je, wale ambao wana miezi ya kimataifa basi waelekee Masri, kwa sababu Masri ndiko ambapo umetokea tokeo Nabii Allah Musa na Firaun. Lakini wale ambao wana tarehe na wanajua kwamba mwezi najua katika dola lao lipo, basi ifikapo mwezi 9 mfungo 4, ifikapo mwezi 10 mfungo 4, pana sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiusia. Lazima twendeni katika ucha Mungu ili Mwenyezi Mungu atufufue na wale wacha Mungu. Kuna wenzetu wana shida mbalimbali, wengine sasa hivi wanasubiriwa ndio katika maisha ya barzakh, na wengine hivi sasa wako vitandani, na wewe mwenyewe hapo ulipo una shida hata mfano hazina. Basi tusomeni Qul Huwallahu 3, Alam Nashrah 1, tumsalieni Mtume mara 3, iwe ni sababu ya sadaka waliotangulia. Mwenyezi Mungu awape rubuhi katika maisha yao, na wenye shida Mwenyezi Mungu azitatue, na wagonjwa iwe ni sababu ya kupoa kwa kupitia kiraa hicho Al-Fatiha.